Kwa nini wanakataa kurekodi?
Yani studio sio studio, record label.
Ndio zilikuwa zinawakataeni nyinyi. Ambaye kwa au zilikuwa zina hofu ile ya kusema huyu anatoka kwa mwanamuziki mkubwa sana.
Sio studio, yani kama studio. No, sio hofu, hawakuwa wanaelewa tunachokifanya.
Okay.
Kwa ukweli
Aina ya muziki mlikuwa mnaufanya kwa kipindi hicho.
sasa tuko ndo sisi tu tunafanya, hakuna mtu mwingine anafanya.
Brother, karibu sana.
Yeah.
Na hii ni Bongo Project.
Yeah.
Mezani kwetu tunashukuru sana siku ya leo kwa kutuheshimisha. Ni muda mrefu kidogo hatujaonana, nadhani toka kwenye Bongo Flava Honors.
Yeah.
Yes, toka kipindi hicho hatujaonana tena, so karibu sana.
Shukran. Yeah.
Vipi familia wako poa?
Yeah.
Mzee anasemaje mzee?
Alhamdulillah. Yeah, he's getting old, lakini anaendelea kuzeeka na old swags, so tunamshukuru Mungu.
Naona una risk lakini bado hujafika kule kwa mzee.
Ile kufika ile age ni majaliwa.
Mitupio kama kawaida ile.
Ni majaliwa, ni majaliwa.
Poa sana ise.
Yeah.
Bibendi vipi?
At the B-Band we are all good, we are all good. Yeah, very busy schedule, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unapofanya kazi yako na unapoendelea kuwa busy, maana yake unafanya kazi nyingi zaidi, ni hizo ni kudra zake Allah. Yeah.
Kimtoa Kitenge na Ismaili pamoja na Nuruel, kuna mtu mwingine pale ambaye kwenye safu ya uimbaji achana kupiga.
Yeah, Ashura Kitenge, Nurueli, I mean Ashura Kitenge, Ismail au full time wako B-Band.
Okay.
Lakini Nurueli tunafanya naye kazi back and forth.
Yeah.
Kwa sababu Nurueli pia ana kazi zake nyingine.
Sawa sawa.
Unajua si sababu ya B-Band kuweza kuendelea pia kuwepo kwa muda mrefu ni sisi tumetengeneza mazingira fulani rafiki. Kuna wanamuziki ambao tuko nao full time.
Sawa sawa.
Kuna wanamuziki ambao kutokana na wao wenyewe na ratiba zao imetokea imekuwa hivyo, kwa maana kwamba hatuna beef. Unaweza ukawa uko B-Band ukaamua kuacha, tutakutana, we'll drink, we'll eat, tutakualika kwenye birthday za watoto wetu, tutaendelea tu kwa familia.
Sawa sawa. Endelea kupali kama kawa.
Hatutofanya tu kazi pamoja. Sasa hiyo inatutengenezea mazingira kwamba pia inapotokea, kwa sababu kuna siku nyingine tukienda sisi tunapigiwa simu kwa maana kwamba ya booking kwamba lazima labda Mzee Zorro awepo au lazima Nurueli awepo au lazima Maneno Vuruge awepo au lazima mtu yote ambaye aliwahi kuwepo, bwana huyu ni mtu wangu, lazima awepo katika event.
Awepo.
So we always call them and wanafika pale.
Mambo yanaenda fresh. Kama atakuwa na ratiba zake zinamruhusu, rafiki.
Sitakuwa tumeshindwa, kashindwa yeye.
Hivi mzee pia bado yuko Biben?
Yeah, kwa sababu sasa hivi kutokana na umri na tokea pia baada ya msiba wa marehemu sister hajaweza ku recover to the fullest, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu is recuperating.
Sawa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Naendelea poa.
Yeah.
Kwanza poleni sana kwa msiba wa sister na Mungu amlaze pema huko alipo.
Yeah.
Endelee kumlaza pema.
Kazi ya Mungu. Yeah.
Tuambie kwenye muziki ya muziki mle. Vitu vingi tunasikia bana.
Yeah.
Una shine tu town bro, alafu hatukusikii kutoa ngoma mpya. Yaani Banana tunamwona Rona na Mandinga Makasi.
Yeah.
Hivi jamaa vipi? Bro, ulitunza sana huo mkwanja au vipi? Hey.
Hapana, unajua cha kwanza biashara ya muziki ni biashara pana.
Yeah.
Yeah. Ni kama ungefananisha kwenda kwenye mgahawa na kukuta chakula, huu ni mgahawa umekaa unaitoa menu hapo kuna wali, maharage na nyama, alafu muziki itakuwa ni restaurant unasema bwana hii ni buffet, kula kadi unachojisikia na kula kadi unavyoweza kwa uwezo wa tumbo lako. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema kwamba biashara ya muziki ni pana kwa maana kwamba ni wewe ushajaliwa tayari umaarufu, ushakuwa mwanamuziki maarufu, ushajaliwa kipaji.
Sasa.
Unataka sasa iende katika njia gani? Okay? Unaweza ukawa recording artist, performing artist, or recording artist and performing artist, au unaweza ukawa wewe ni record producer au record CEO, una whatever, hivyo vitu kama hivyo.
Ndio. Sio.
Kwa hiyo inategemea na wewe unavyotaka. Kwa hiyo kwa mimi nilijifunza live kwa sababu niliona mbele yake. Sisi tumekuwa na matatizo na haya masuala ya mauzo ya muziki. Sio kwamba sasa hivi watu wana matatizo ya mauzo ya muziki na digital platforms.
Okay. Platforms.
Umeelewa? Sisi tumekuwa na matatizo ya kuuza muziki na hizi kuuza units za CDs, tapes.
I tape, CDs.
Yaani kwanza kwa sababu tuanza kutoa album tokea tapes kabla hata ya CD, yani hazijaja Bongo sisi tutoa album za tapes.
Sawa.
Kwa hiyo tulipata matatizo ya kuuza tapes, tukapata matatizo ya kuuza CD.
CD,
Sasa akaanza kuingia matatizo tena ya kuuza katika digital platform.
digital platform.
Sasa hapo kikawaida sasa lazima hapo useme bwana, hii biashara inabidi nijifunze. Na wakati huo kukaa kusema kujifunza, ukumbuke pia kuna bills lazima utakuwa uendelee kuzilipa. Watoto watakuwa waende shule, vitu vingine vitakuwa viende, wewe mwenyewe utakuwa uendelee kuishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukasema hapa lazima tuendelee kubuni njia mbalimbali.
Awesome.
Then the idea of the B band hapo ikaja. Yeah.
Idea ikaja B-Band na B-Band mkarekodi ngoma ngapi?
Miziki ya miziki na mambo mengi.
Brother, ngoma ya kwanza kutoa ilikuwa ni ngoma gani vile? Ya kwanza kabisa.
Unajua mara ya kwanza sisi tumeanza kurecord. Tulianza, oh, hiyo si ile, hii si kusema popote. Umeona bwana, unajua si mtu wa kwanza kuanza kutupeleka kwenye mambo ya studio ni my brother Albert Msando Loy.
Yeah. Right.
By then alikuwa anasoma pale nakumbuka chuo kikuu, we met. Alituona, so tulionana. Maana unajua kuonana ni mtu ulikuona kakuona, yeye alituona na Masiga, yeye akatutafuta, akatuintroduce kwa washikaji wengine, tukaanza kufanya recording zetu za awali kabisa, tukafanya ma recording, lakini mpaka tunafika wakati huo Mshua bado alikuwa hajaamini kasi tunaweza kufanya muziki tunataka kufanya huo.
Sasa. Okay. Na ilikuwa mwaka gani that's
Sasa hiyo kwa sababu mimi nilikuwa niko form 1 kwa 98, 1998 nilikuwa niko form 1, na nilipokuwa niko form 1 pale, nilikuwa nafanya mambo ya hesabu, mimi sijawahi kuziweza, ingawa mangu amekuwa wabaya kwa mambo haya mahesabu, lakini mimi ilikuwa ngumu.
98. Okay.
Kwa hiyo Dingi aliniambia, bwana kutafutie mwalimu private aje kukufundisha.
Sasa. Homework kufundisha.
Kwa ndo hapo tukaja kukuta wakati mimi natafuta sasa, maana sio tulimtafuta, mimi natafuta bwana mwalimu wa hesabu, nikamwambia bwana kuna bingwa hapo wa mahesabu yuko kwa Azizi Ali.
Sasa.
Then nikakutana na my brother Masiga, tukabond.
Sisi gani?
Yeah. Masiga, yeah, hatari kabisa.
I say.
Dragonfly na so tukaanza kufanya ma recordings na mzee akatusikia, ndo akatupeleka kwa Enrico, tukaanza kurekoda na kudanganya.
Ndio.
Sasa na kudanganya tumerekodi hiyo 98. Na nakudanganya si kwa nyimbo yetu ya pili. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Big Boss.
Big Boss.
Yeah.
Ndo haikutamba ile.
Big Boss. So ya kutamba Bongo ya Kiingereza alikuwa kidogo wako vizuri.
Umepita mle na lugha ya watu.
Ah, wewe. Sasa nilikuwa fluent kabisa.
Unaikumbuka brother?
Ah,
Walau kidogo.
not singing. Lakini alafu kumbuka wakati huo tunakutana na my brother Masiga, tunaanza kazi. Masiga alikuwa ndiye mwanafunzi namba 1 wa kimkoa Dar es Salaam. Kwa hiyo swala la Kiingereza na grammar alikuwa shida.
Dar es Salaam. Kwake haikuwa shida.
Sasa na sisi wengine au hatukuwa kuwa wa kwanza la kumi bora ya kinchi wala Kiafrika kidunia, lakini tulikuwa Wanyamwezi tu.
Haikuwa kinyonge.
Yani ni Mnyamwezi tulokuwepo tu, yani unaondoka na mamovie na manini. Yeah, yani unakuwa katika lugha unakuwa huko vizuri.
Vizuri.
Sawa. Kwa hiyo tuli bond vizuri na inspiration kutoka kwa our brothers kama Focus Flavor, umeona bana, na wengineo katika Bongo Flava ambao walikuwa wameanza hapo nyuma yetu wa kuimba kina Ibn Mwalim nani hao. Hao watu wafanya maalbum fulani ambayo ya kizazi, Mawingu ya kina Bonny Love, yeah.
Sawa. Right.
So tulipata njia ilijichora automatic.
Kina Bon. Amekudanganya ndo ikawa ngoma ya pili.
Yeah. Lakini kwa sisi tuna count kama nyimbo ya kwanza kwa sababu that's the moment ambayo sisi mapambano mengine ya kupambania kufika tunapotakiwa kufika kwenye muziki yaliishia hapo.
Kafa. Kwanza ndo imekutambulisheni.
Umeelewa? Kwa hiyo sisi hustling yetu kiukweli ilikuwa miezi 6 ya game yetu nzima ya maisha.
Okay.
Ilikuwa ni miezi. Au mbele tena of course changamoto unakutana nazo kwa sababu uzitaka mwenyewe, sehemu fulani ulizembea, lakini zile shida ndogo ndogo tulizimaliza.
Nilikuwa
Tulizimaliza mpaka 98. Tulimalizana nazo.
napiga story na Jeko siku moja, ananiambia bana, tatizo la banana yeye ndo anatafuta matatizo.
Yeah.
Yaani hilo ndo tatizo lako.
Sio unatafuta matatizo.
Kwa kuna saa wakati unakuwa kabisa huko kwenye relaxation zone, lakini wewe mwenyewe unaamua kuitoka ile, una face vitu vingine ambavyo unajua kabisa hapa kuna matatizo.
Tunasema sio na matatizo. Tunasema kwamba katika maisha kila siku jitahidi kutafuta changamoto mpya. Okay, sasa utakiwa ume relax. Kwa mfano, okay sawa.
Yes.
Unafanya kazi unayoifanya, unalipwa vizuri kwa wakati huo, lakini kuna vitu unaviona haviko sawa. Umeona, yani mfumo wenyewe kwamba like okay sawa, unanilipa kiasi kadhaa, nalipwa kiasi kadhaa na lakini sasa basi sawa, hiki kiasi kadhaa badala kama kiongezeke, na katika kuongezeka kwake lazima pia tena tuboreshe sasa mfumo mzima wa hii jambo tunalolifanya.
Sasa
Sasa hapo kibongobongo kwa watu wengi duniani wana ikifika ile swala la kuboresha mfumo, watu wengi wanakuwa wamerelax.
ndo shida inapokuja.
Inaanza kama sasa wewe unataka nini tena bana?
Sasa mbona hapa tunapata?
Hela si unapata. Sasa wewe unafikiri hela unapata, unafikiri mimi kwa miaka yote kwa ni game nimekutana na watu wangapi ambao walikuwa na hela afu wakawa hawana.
Kabisa, ni wengi. Kwa hiyo like tunaweza kuyaona matatizo kabla hayajatokea, na sehemu nyingi nimekuwa niko sawa, kwa sababu unaona hili ni tatizo mwisho wake.
Sawa.
Kwa hiyo tunaamini kwenye kutafuta changamoto mpya, kwa sababu tungeendelea kufanya tuliokuwa tunayafanya kama tulikuwa tunayafanya, tusingekuwepo hapa leo.
Sawa sawa.
Ungekuwa unakuja unanioji nikiwa na malalamiko mengi sana sana.
Kaa nyumbani. Unajua alinidhulumu ile ilikuwa hivi, sisi tunabaniwa sana.
Yeah. You see that? Yeah.
Banana anakudanganya, unaweza kutukumbusha kidogo bro?
Ah, no, kuimba leo I'm not singing. Stop.
Eh? Kuimba?
Ah, ningekuja na my guitar, ungeniambia I'm not singing.
Ah, brother. Ah, wewe ni mwanamuziki.
Yeah, so let's talk.
Bana, leo watazamaji wangu bana, brother anasema yeye leo kuimba tumsamehe kidogo. Kwa hiyo tutakosa vitu vingi.
Yeah, but just talk. Yeah, don't worry.
Miziki ya miziki la hatutaweza kuisikiliza.
Yeah.
Ndio tatizo kubwa ambalo lipo. Lakini usisahau kwamba unaangalia Bongo Project kupitia channel yetu ya YouTube. Nenda pia katufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la bongo_project, alafu cheki, comment, like, utuambie kila ambacho uko nacho. Mimi pia unaweza kunifuata kupitia bavuga_jr, alafu ukaniambia chochote kila ambacho uko nacho juu ya kipindi hiki, na lakini pia unaweza ukatuambia unataka nani aje baada ya Banana kuwa ametoka kwenye meza hii ya Bongo Project. Kumbuka unaweza kuingia kwenye website yetu ambayo ni www.bongoproject.org, halafu ukaona vitu vingi ambavyo tunavifanya, na wewe pia ukaweza kutushauri na kutuambia nini tuboreshe ama maoni yoyote ambayo uko nayo juu ya kipindi hiki hapa cha Bongo Project. Brother, kutokea hapo kwenye Amekudanganya ikawa imefungua milango ya mafanikio kimuziki.
Yeah, my man. Yeah.
Ilikuwa ni single, sio?
Yeah.
Mlifanya singles?
Ilikuwa ni single na ikawa ni album.
Yes. Okay.
Baada hapo tukatoa album, yes, na album yetu tuliitoa wakati ule Mamu Store. Umenisoma. Sisi ni yes, sikia siku nyingi ni mshikaji wangu, si wasichana siku nyingi.
Bado yuko pale Muhindi.
Kwa sisi ilitoka baada ya kutoka ile album, na album yetu sisi ilitoka ikiwa haipo katika lebo yoyote.
Okay.
Kwa sababu pia record label nyingi zilituchomolea kwa sababu zao binafsi, hatuwezi kuongelea, lakini zilituchomolea nyingi, kwamba kwa sababu no sijui, yani unapewa sababu ambayo sio sababu, lakini kwa sababu umejaliwa ushakuwa sababu, sababu ambayo sio sababu, afu inakuwa ishakuwa sababu.
Sawa sawa. Ndio zishakuwa sababu.
Yani kwa sababu tumejaliwa utashi na sisi tulikuwa pia tuna elimu fulani, tukasema la bwana, hii haina noma.
Ilikuwa inaitwaje album?
Kwa sababu albamu yetu ya kwanza inaitwa Bill of M, Sayari ya Mapendo. Yeah, ambayo ilikuwa inakudanganya, Big Boss, Penzi Moto Moto na nyinginezo kadha wa kadha.
Okay. Nyingine. Na maana kwamba mnapiga album ngoma 10, 12 huko ya album.
Yeah, was not, yeah, yes, of course.
Kwanza watu walikuwa wanatunga muda gani hawa?
Ilikuwa ni zaidi.
Wanarekodi nini?
Ah, no, na sisi ujue tukiwa tunaanza katika early stages tulijaliwa kujali kuhusu quality. Umenisoma bwana? Kwa sababu album ilikuwa produced na Enrico, Soundcrafters, Brother Beesman.
Yes.
Umenisoma bwana, tuliwashirikisha some very cool artists kama like Zaran, the rapper.
Sasa na Tarani kongwe yule.
Yeah, man. Yeah, bingwa kabisa wa muda wote na
Baba mdogo yuko wapi?
harakati za maisha, baadaye watu wanafanya vitu vingine. Kwa hiyo tulikuwa tulijitahidi sana kuzingatia tunachokiamini, kwa sababu by then sisi ndo tulikuwa kizazi cha mwisho cha muziki wa kuimba, kwa sababu tuliimba nyimbo ya Kiingereza ambayo ya lugha ya Kiingereza ambayo ni hiyo nini Big Boss, na tukafanya transformation na kuja kuimba nyimbo ya R&B ya Kiswahili ambayo ni Anakudanganya.
Sasa. Yes. Big Boss. Swahili.
Kwa hiyo ukiachia hivyo vizazi vya nyuma yetu ambao walikuwa wametutangulia kama like Focus Flavor, The Unique Sisters, umeona kwa watu hao wa kuimba.
Yes.
Sisi tulikuja hapo mbele ndo tukaanza kuja kukikazia sasa kuimba kwa lugha ya nyumbani, nyimbo
Bani. R&B na vitu vingi.
za R&B za kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo sisi tunajivunia hilo kwamba tuko pale.
Sawa sawa. Anakudanganya.
You got a voice, man.
Naweza nikaja beat. Some business.
Yeah.
Kutokea hapo ilikuwa 98.
Yeah.
Hiyo ikaenda na album mkaachia. Album mliachia 98 hiyo hiyo mwishoni.
Yeah, 98, 98.
Sio.
98 mwishoni, mwishoni, yeah, 98, 99 hapo katikati.
Mwishoni mkaachia. Mkaachia album na ikaendelea.
Yeah.
Baada ya hapo nini kilifuata hapo?
Baada tulipomaliza hiyo project, yes, tulifanya show nyingi sana.
Yeah, okay.
Sana sana sana, na is corporate tumeanza kuzifanya wakati huo.
Sawa sawa.
Hiyo tukashiriki ma album launch, tukawa nominated kwenye tuzo za kwanza kabisa za muziki za Tanzania.
Sasa. Okay.
Umeona bwana, wakati ule na marehemu Mbamba Uswege tukafanya zile awards Mlimani pale, neno eti Mlimani sorry. Diamond Jubilee.
Really.
Nakumbuka mwimbaji bora wa kiume alikuwa Mzee Zorro, mwimbaji bora wa kike alikuwa Khadija Kopa, and yes, tukafanya na katika category yetu akashinda Unique Sisters, Best R&B Group. Alafu long time unajua ilikuwa ile siku ya tuzo ile, sio umekaa kwenye meza, mnaitwa mbele kama wanafunzi wote, mnapanda juu ya stage, yani unasema mshindi nani na nani, yani ile nominees wote, nominees mnakaa pale ile category yenu, bwana huyu fulani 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 ndo hao nominees, na mshindi ni anatangazwa, hey, unabaki.
Unaraini. Unarudi nyuma.
Kwa hiyo ilikuwa ni experience, na tulivyoshindwa, huwezi kuamini, tulivyoshuka pale tukasema, yani ndo kituzo chetu cha kwanza kushika, lakini tulimind tukasema kwa sasa hivi hatushiriki tena, lakini tukaja tukashiriki tuzo zote tena mbele kivyetu vyetu, kila mtu kivyake.
Eh.
So ilikuwa ni experience nzuri. Na baada ya hapo sasa ikabidi yeye mwenzangu Masiga alibidi aendelee na shule, so like kuendelea na mambo yake mengine ya elimu, then mimi nikaendelea na muziki.
Sawa sawa.
So no, sikupiga chini, nilimalizana nayo shule kwa sababu unajua okay, mimi wanangu nawasomesha sana, nisoma nawasomesha sana, na elimu sasa hivi ni expensive sana.
Oh, ukapiga chini ile shule. Lakini
Wakati huo elimu haikuwa expensive kama hivi, lakini ilikuwa expensive kwa wazee wetu kwa namna ya vipato vyao, na Mungu aliwajalia wakapambana.
sawa sawa.
Lakini sasa hivi sasa imekuwa elimu pia imekuwa ni biashara nyingine, kwa maana kwamba hata kitu cha bei yoyote unaweza kuzuia bei yoyote ukaambiwa ni bei yoyote, kwa sababu sasa na wewe lazima ukitafute tu, kwa sababu ni watu wamebrand hiyo biashara yao.
Sawa sawa. Inabidi ukikubali kwa sababu unakihitaji. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa mimi niliona tu like okay, I think labda njia yangu ni hii zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo then nikaanza kufocus zaidi na muziki nikiwa maarufu kabisa, umeona.
Sawa sawa.
Nikasema mimi naenda kujiunga na In Africa Band. Ilileta shida sana hiyo.
Ileta shida kwa familia na wewe, mzee na wewe au kule kwenye bendi?
Sio kwa familia, no, familia, no familia. Mimi, my family ni music. Musical. Tuna muziki mwingi. Yaani kuhusu maamuzi na hiko kitu nimejifunza hata kwa watu. How I raise my kid, my own kids. Yaani tunawaambia akifanya jambo baya hilo sasa tuta intervene, tutalijadili kwamba hili.
Passion mumwache. Tutadiscuss tofauti. Yes.
Lakini haya mambo ya kawaida ya bwana dad nataka kuwa mwana mahesabu, tutasupport, tutanunua vitabu vyote vya hesabu anavyohitaji.
Sawa.
Dad nataka kuwa footballer, tutaagiza viatu vyote duniani anavyovichagua mpaka awe navyo. Dad nataka kupiga sijui piano, tutafanya kila namna hata hiyo vitu vitafika.
Sasa jambo jema.
Lakini hatuingilii hiyo swala, nimejifunza kwa wazazi wangu.
Maamuzi. Kuna mwelekeza nini nitakiko, alafu namwachia maamuzi.
Utaratibu. Kwa hiyo sasa sikuwa na intention za kusema kwamba like nilimaliza kwa elimu yangu hiyo St. Matthew form 4 pale, imeisha pale, nikasema hapa sasa let me do St.
Ulikuwa shule gani kipindi hicho?
Matthews.
Okay.
Yeah, St. Matthew. Ah, Ushuani.
Sasa alikuwa anajipiga.
Ah, St.
Yani.
Matthew Ushuani baba. St. Matthews Ushuani kabisa. Kwa tukamaliza pale. Then nikaenda kujoin In Africa Band. Lakini kumbuka mimi nimeenda kujoin In Africa Band nikiwa mwanamuziki maarufu sana. Na ilikuwa ni changa.
Umeenda ukiwa mwanamuziki maarufu tayari.
Lakini sasa mwanamuziki maarufu ambaye pia hujui chochote. Na inakuwa ni changamoto nyingine.
Kwenda kwenye bendi.
Yeah, ambao hujui chochote. Lakini wale ni host vizuri pale kina Bob Rudala, you know, yes, Enrico, Roy Figueredo. Yeah, wale ni host vizuri sana na nafikiri pale ndio nilipojishape kuwa hivi nilivyo sasa.
Okay. Sawa sawa.
Yaani mifumo, misingi, discipline ya kazi. Kwa sababu kufika pale ilikuwa kuchelewa kwangu ilikuwa ni jambo la kawaida.
Sawa sawa.
Swala kuchelewa, it's okay man. I'm a star. Sasa wale nikamwambia wewe acha upumbavu wewe. Sisi ndo kazi yako. Ndo nikaanza kuelewa, ilichukua muda lakini yes.
Okay. Kaelewa lakini nini unatakiwa kupita.
Nikaelewa mifumo na mimi nimeendelea tena hicho nilichofundishwa kukipass kwa vizazi vingine vingi, na wao wameendelea kukivitambaza kwa vizazi na kuviishi.
Kwa wengine. Tukiishi kile.
So ni sehemu hatua za mafunzo. Then kwa sababu wakati niko in Africa ndio nikashiriki Pop Idols. Pop Idols ile ya MultiChoice ile na DStv.
Okay.
Tukafanya ile, then nikashinda Bongo na maisha yakaanza tena upya tena ya fresh.
Mengine ba.
Ya mengine tena tukaanza tena sasa. Ndio zikaanza kutoka sasa vitu vinginevyo tena, mawasiwasi, mama yangu, smooth vibes.
Umenisoma bwana, matua bongo na nje ya bongo, kwanza kupanda na mwewe kabisa, sasa kwamba unatoka tena nje ya mipaka.
Kuamini vile.
So kuamini, kiukweli nilikuwa naamini sababu nafikiri ilizaliwa ilikuwa ipo ndani yangu kidogo kwamba ilikuwa inawezekana.
Sema ndio hii hichi.
Lakini kwamba nilikuwa nafurahi kwamba oh, kumbe hii inawezekana. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, katika historia ndipo sehemu ambazo unaweza kujifunza vitu vingi.
Sasa.
Ndio maana wasomi wanakuambia jitahidi kusoma. Kwa sasa hivi teknolojia imekuwa sio tu lazima usome, basi hata fuatilia historia za vitu mbalimbali au hadithi za vitu mbalimbali, miji mbalimbali, kuna kitu utakipata.
Ndio.
Kwa hiyo like, kwa sababu mzee ni msomi mkubwa, sisi hao vitabu man, yani kuna vitabu mimi mwenyewe katika vitabu vilivyokuwepo labda nimesoma vinaweza kufika 10, lakini mingi ni msomi wa kusoma.
Kawaida sana kwa mzee.
Kwa ukimuuliza historia utakaa, ukimuuliza habari za kivita utashangaa, ukiuliza mambo yalotokea wakati wa Ancient Rome utashangaa, zama za medieval, yani kila kitu tu utapata.
Kule ndo kwake. Sasa.
So nafikiri hivyo pia ni vitu ambavyo najivunia kutoka kwa Bingwa.
Okay. Jambo jema sana brother. Kwenda in Africa Band.
Yeah.
Nadhani ushawishi wa Bizman pia ulikuwepo mle ndani.
Ni mkubwa kwa sababu Bizman ni kati ya vijana ambao pia wamelelewa na Mzee Zorro somehow katika kimuziki na walikuwa wakifanya kazi pamoja. Na ngoja nikwambie kitu alichoniambia sasa Bizman. Yaani ni funny part. Yaani aliniambia tu bwana, unajua wewe unaimba fresh lakini unatakiwa ujifunze. Jifunze utaweza. Alafu pia katika pembeni ya kujifunza pale kuna hela fulani hivi ambayo tu ya msingi tu. Yaani mambo ya kula kula kuku haya kila siku, kama wewe unajua mdogo unywi pombe lakini bia nini, yani hiyo hela ipo yani. Si unaona mimi hapo busy ana mpira huko nje. Yaani wakati unajua mpira kumuona mtu anandinga ilikuwa sio kitu cha kawaida. Anakwambia kazi yangu hii, ingawa yeye tayari alishakuwa producer, alishaingia kwenye movie production. So like, oh, kweli nikawa nagoma. Nagoma.
Kwa kama kujifunza.
No, sio kujifunza. Unajua ilikuwa idea ilikuwa kwamba mambo ya bendi tena, naingia kwenye mambo ya bendi bendi. Ananiambia basi sisi tunapiga kama disco. Naambia disco? Wewe unajua disco? Sisi tunaenda madisco daily. Kama disco kama madisco tunaenda mabilikanas wapi? Ndo hayo unapiga hivyo. Wewe unawezaje? Kweli bwana. So the moment nilipokutana nao wale mabwana. Alafu siku ile niliitwa tu bwana, njoo hapa Las Vegas Casino, leo njoo. Mimi nikasema naenda kuangalia Alafu kumbuka mimi ni mwanamuziki najulikana. Kwa hiyo nilipofika pale kumbe ndo nimeingia bendi, sina hilo wala lile. Bana nimepigwa ngoma, ikaitwa tu ngoma fulani ya Mtoni. Bahati nzuri ile ngoma mimi naijua kidogo.
Ipo.
Hakutokea sasa unajua tena superstar hata ukiimba vibaya shangwe tu wewe star. Kwa niliimba imba 4-4 lakini pale watu walikubali sana, walikubali kwelikweli, walifurahi.
Oi, bye.
Kwa hiyo na wao wenyewe kama bendi nafikiri pale ile moment waliona kwamba I think huyu kijana anaweza akaja kuleta kitu kingine kipya.
Sawa sawa.
Bas kaanza tena recruit hizo sasa hizo official kabisa. Mimi nimemback sana, nimeback uzinduzi wa album ya Stara Thomas, nimeback uzinduzi wa album ya Mr Paul nikiwa ni mwanamuziki back vocal, nimeback album ya katikati one of the album the JD ambayo ilipiga nyomi moja kubwa sana pale Golden Tulip.
Sawa sawa.
Umenisoma bwana.
Wow.
Kwa hiyo nimepata pia experience ya kuwa kama back vocal kufanya kazi na one of the best katika Bongo Flava. Kwa hiyo I'm so grateful for that opportunity.
Sawa.
Yeah.
Safi sana. Na lakini pia kuna story ambazo zinasema kwamba Mzee Zahir alikuwa anahitaji sana usome, yani alikuwa anaamini sana kwenye kusoma kuliko hata kwenye mziki wako.
No,
Lakini ilifikia stage akasema hebu ngoja nikuache achague.
hiyo ni watu, hiyo ni story ambayo mara nyingi watu wanaiendeleza ambayo wanatamani wao kwa watoto wao. Sasa unajua Bongo kuna mtindo wa kuvishana maneno na kuvishana hisia, lakini dingi of course kila mzazi anatamani mwanae asome, na ugomvi mkubwa wa mzazi na mtoto umekuja kwenye kipindi kusema kwamba okay, nina kipaji lakini sitaki kusoma.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa hiyo inaanza kuwa shida. Umenisoma bwana?
Sawa sawa.
Lakini sasa kumbuka kwamba mimi nimeanza kuzalisha kipato cha kutosha nikiwa form 2. Umeelewa? Form not form 2, man, that was form 1. Form 1, umenisoma?
Ndio.
Form 1 nimeanza tayari kuwa kwa by then kuwa tayari nishaanza kuwa Na uwezo wa kufanya mambo yote ya msingi, yani ni form 1, form 2.
Fanya hivyo vitu. Mm.
Kwa hiyo sasa mshua hapo, hata kama ukiwa mshua ni wewe pia, kuna namna una lazima gadi itashuka, kwa sababu kwa wao ilikuwa lazima. Hata marehemu bi mkubwa wangu, marehemu bi mkubwa ndio alikuwa anataka sana nipige duku zaidi, kwa sababu ukiangalia by then muziki na watu waliochagua muziki hata sasa hivi, you have to be very careful kumuishi mwanao awe mwanamuziki au awe msanii au afanye mambo yote kuwa maarufu, kwa sababu unaangalia maisha ya mtu maarufu, maisha yake aliyoishi mpaka mwisho wake, ndio unasema kweli, mbona kama kuna kitu hakiko sawa.
Mm. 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 Ndio. Na hivi.
Umesoma bwana, you see that?
Kweli.
Mbona kuna kitu kwa sawa. Kwa hiyo mwanao akitaka kuingia katika hiyo fani, wewe mwenyewe ukiwa na akili zako timamu, mfumo wa maisha, the lifestyle, no.
Mm.
Can't.
Sasa.
Huwezi. Hata mimi mwenyewe mwanangu tutakuwa na beef kubwa sana na wanangu akitaka kuanza kuacha mambo ya kusoma. Ni ngumu.
I say, na sababu za kutoswa kwenye studio tofauti tofauti wakati mnaanza.
Yeah. Sikuwa na experience ya kutoswa studio tofauti tofauti.
Ambazo walikuwa wanakataa kuwarekodia.
Sababu sisi tulilipa.
Mm.
Sure alilipa.
Kwa nini walikuwa wanakataa kurekodi wale jamaa?
Eh?
Kwa nini walikuwa wanakataa kurekodi?
Yani studio sio studio, record label.
Ndio zilikuwa zinawakataeni nyinyi.
Eh.
Bye.
Sio studio, yani kama studio.
Kwa au zilikuwa zina hofu ile ya kusema huyu anatoka kwa mwanamuziki mkubwa sana.
Ah, no, sio hofu, hawakuwa wanaelewa tunachokifanya.
Ah, okay.
Kwa ukweli
Aina ya muziki mlikuwa mnaufanya kwa kipindi hicho.
sasa tuko ndo sisi tu tunafanya, hakuna mtu mwingine anafanya. Kwa hiyo kwa mfano
Mm.
ilikuwa ukifika hata mwenyewe unajua kwamba hapa leo tujaribu tu bahati yetu, lakini haiwezekani kwa sababu ukifika pale muziki wenye nguvu zaidi ulikuwa ni hip hop kwa sisi Bongo Flava.
Mm. Yes. Mm.
Yeah. Ni sio marapa hip, yani ile sio marapa is a person as an artist, no.
Marapa walikuwa wanathaminika sana. Ni
Yani ule muziki, nguvu ya muziki wa hip hop. Yani hata ukikutana studio na LWP,
ilikuwa kubwa. Majitu wanakuangalia kwanza.
yani ni sio na kuangalia, ni wewe mwenyewe unajua kwamba nimekutana kitu sio cha kawaida. Sawa? Yani kwamba like, producer mwenyewe akitoka kiwaona hivyo. Alafu ukitokea pale, na, una baba naye subiri kwanza, bado kidogo. Sasa wewe unakuja kukutana, anatokea hapa, by then Mungu amlaze mahali pema mshikaji wangu Mark Malik Simba, Mark to be.
R.I.P. Not to be.
Mark to be akitoa punch hapa.
Wanasema hey.
Ni kwenye ngazi huko kote kila mtu anasikia anachokifanya. Kwa hiyo like, lakini tulielewa tukasema ni swala la muda na kibongobongo sometimes hiyo wakati huo tulikuwa hatupo exposed katika miziki mingi ya dunia zaidi ya watu wetu wakubwa zetu au ma brother ma DJ wakubwa, lakini hawa watu wengine hapa katikati walikuwa wanakariri.
Okay.
Yeah.